Angalau wanawake 102 waliuawa nchini Kenya katika mwaka wa 2025 peke yake, wengi wakichomwa kisu, kukatwa mapanga, kunyongwa au kupigwa hadi kufa na wanaume waliowajua kwa ukaribu, waume na wapenzi wao ambao mara nyingi tena wanachukua sehemu kubwa ya wahusika ya mauaji hayo.
Between January and December 2020, a total number of 5,009 cases were recorded through the National Gender-Based Violence Toll Line 1195, and it is shown that there's an increase of 1,411 cases, making 36% of reported cases from previous year. Data indicates that Nairobi, Kakamega, Kisumu, Nakuru, and Kiambu counties reported the highest cases of gender-based violence. And the fact that very few people report because of our cultural socialization, people do not even want to be say they are assaulted.
Ripoti ya hivi karibuni ya wanawake femicide ya mwaka 2025 iliyochapishwa na Ondipo Dev Africa Data Hub imebaini kuwa angalau wanawake 1069 wameuawa katika kipindi hicho cha muongo mmoja uliochunguzwa.
What is a glass of wine? Surely what, as Kenyans, I think we are losing something. A parent goes on video. She starts saying that that girl should be taught that she should, if she takes wine, she must also reciprocate. Since when? When did we as a society lose these things so much? That our girls and boys can't have dates anymore. That if you buy someone something, you must reciprocate. How is that really a society that we can live in? It is something that is very depressing about where we are headed as a country, and how people, even on social media, will hide and use this as an excuse and start blaming the victim. That one, Waziri, and I'm sorry, I know there's supposed to be decorum, there's supposed to be a way to discuss, but really when you go on social media and you see how Kenyans really feel about this thing, it is depressing.
Majina yangu naitwa Judy Nyambura kutoka Thika. Mimi mambo ya ndoa, ndoa ni ngumu. Ni mzuri, ni enjoyable, but ni ngumu. Kwa vile mko two different families, mumelelewa na wazazi tofauti, mna join together to make one family. So everyone has her and his own differences. So to combine them together, it has so many challenges. Sasa unavumilia, ndoa ni kuvumiliana. We unakuja na zako, mimi nakuja na zangu, unavumilia ndio mu make family. Juu unaona kwa hiyo ndoa mnaleta watoto. Hawa watoto kuwa make together, you have to, unafaa uvumilie sana. Uvumilie juu kuna challenges mingi. Bwana anakuja na mambo zake, bibi anakuja na mambo zake. Sasa mnavumiliana ndio make a good family.
Huku mjadala ukiendelea mauaji ya wanawake nchini Kenya, serikali imetoa mbinu za kumaliza mauaji haya. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni David Monene.